Baada ya serikali kuona uhalifu umezidi zaidi, vijana wanabaka kila wanavyotaka wao, uhalifu wa kulawitiana umezidi zaidi, basi serikali wakaamua kupitisha sheria mpya, na hii sheria kwamba mtu akifanya makosa ya jinai kama kubaka, kulawiti, basi adhabu yake atakatwa viungo kimoja kimoja mpaka atapofariki dunia. Leo hii kuna jamaa anaitwa Willy. Willy alimbaka mwanafunzi na kumuua. Sasa sheria hii inatakiwa ianzie kwake. Sasa Willy alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye anatumia sana madawa ya kulevya na alifanya ili tukio bila kujitambua, akajikuta amebaka na ameua mwanafunzi. Ila serikali ilikuwa imeshapitisha sheria kwamba kuanzia kipindi hiki basi atakayefanya makosa inapaswa katwe kiungo kimoja kimoja mpaka kifo chake. Sasa Willy yeye amejichanganya baada ya hilo kosa kulifanya, muda huo ndo serikali walikuwa wameshatoa kwamba watu inapaswa katwe viungo. Sasa Willy ameletwa leo gerezani kwa kosa la kubaka na kuua. Kwa hiyo sheria yake ambayo ilikuwa inahitajika afanyiwe ni kukatwa viungo. Willy alikuwa analia sana mno na akawa anasema kama mnataka kuniua ni bora mniue. Akaja mzee mmoja mwenye asili ya Kiafrika, na huyu mzee ndo alikuwa amepewa jukumu hilo na serikali, na mzee huyu alikuwa anatakiwa asimamie mpaka Willy atapokufa, akatwe kiungo kimoja kimoja mpaka atapokufa. Willy akasema kama kuna adhabu naomba mnibadilishie, kama mtaka kuninyonga naomba mninyonge, ila hii adhabu mnayotaka kunipa ni kubwa mno, mnataka mnidhalilishe, nitaishije mimi katika hii dunia? Ila mzee akasema hakuna chochote ambacho kitachobadilika, adhabu ni lazima uifuate, lazima uifuate hiyo adhabu. Willy alilia sana, ila alikuwa anajua kabisa hakuna chochote kinachobadilika, na hata maneno ya mzee yalikuwa ni maneno magumu mno kwamba Willy alishindwa kuyavumilia. Mzee alisema hii adhabu lazima ifanyike, hakuna maana yoyote ya kuikwepesha hii adhabu kwa kuwa serikali ndio imeamua hiki kitu lazima kifanyike. Willy alilia hadi makamasi akawa anamtoka, alikuwa amelia mpaka akawa anainama. Alikuwa anafikiria itakuwaje baada ya yeye kuanza kukatwa viungo. Je, atakuwa mlemavu? Je, maumivu yatakuwaje? Na je, ataishije? Je, atakulaje mpaka kwenye kifo chake? Willy alilia sana, lakini hakuna chochote kilichobadilika. Kesho yake ikafika, kesho asubuhi ilikuwa ndo muda rasmi wa kufika wa Willy kuanza kutumikia adhabu yake. Kamera ilitegwa na watoto wawili ilipaswa wafike hospitali ambayo Willy atakuwa anakatiwa viungo. Alifika mabinti zake wawili pamoja na baba yao mdogo. Walipofika wakawa wanamwangalia. Willy alikuwa amelazwa kitandani na ilipaswa aanze kukatwa viungo, huku kamera ikiwa imerekodiwa na television ya TV ikiwa inaonyesha nini kinachoendelea. Willy alianza kukatwa mkono bila ganzi yoyote. Daktari alichokifanya, alichukua kisu cha kukatia viungo akaanza kumkata mkono wa Willy bila kutumia ganzi yoyote. Fikiria ni mateso namna gani ambayo Willy alikuwa anapitia. Fikiria ni uchungu wa namna gani Willy ambao alikuwa anaupitia. Ilikuwa ni kitu ambacho kinauma zaidi. Kile kiwembe kikaanza kutoa kwenye mkono wake. Willy alikatwa mkono na akaanza kuwa mlemavu. Madaktari wakalikamilisha kazi kama alivyopewa. Mabinti wawili walikuwa wanalia sana kwa sababu babao alikuwa anapitia wakati mgumu sana, japo amefanya makosa. Sasa baada ya hiyo adhabu, kesho yake Willy alipelekwa kwenye shule moja ili aweze kutoa ushuhuda ni nini kimemkuta. Willy alivyoambiwa ongea, akaanza kusema, nyinyi mabinti wadogo sana bado, msije mkafanya makosa yoyote ambayo atakawapelekea kuwa kama mimi. Mimi tayari ni mlemavu tayari, nimeshakatwa mkono, sina uhai tena, muda wote mimi nitakatwa viungo vyote nitakufa. Nyinyi watoto tiini sana wazazi wenu, someni kwa bidii, acheni kutumia madawa ya kulevya na msiwe kama mimi. Ili jambo litawafanya na nyie muwe vilema na vile vile muweze kufariki kabla ya muda. Willy alikuwa anaumia sana, ila ilikuwa inapaswa afanye hivyo kwa sababu ni sheria ilikuwa inamtaka. Watoto nao walikuwa wanaogopa sana kwa sababu walikuwa wanaona ni mtu mzima anaongea vile akiwa na mkono mmoja tu, mkono mwingine tayari kashakatwa. Na siku nyingine ilivyofika, ilikuwa ni siku ya Willy kukatwa mkono wa pili. Unaambiwa adhabu kila siku ilikuwa inatekelezwa. Baada ya siku ya pili, Willy alikatwa mkono wa pili. Madaktari walikuwa makini sana. Watoto wake hadi walikuwa wanalia wakiangalia babao anakatwa mkono wa pili. Binti yake mmoja alishindwa kuvumilia, alianza kulia. Mateso alikuwa anapitia babake. Willy anaamka asubuhi tayari ameshakatwa mkono miwili yote. Willy sasa hivi ni kilema kabisa, na bado inapaswa aende shuleni, shule nyingine aende akatoe ushuhuda amefanya nini hadi amekatwa hivyo, na kwamba atoe kwamba ushuhuda kwamba hata watu wengine wakifanya kama yeye basi hawana muda mwingi wa kuishi. Basi Willy baada ya hapo alibidi amke na moja kwa moja alipelekwa shuleni. Shule aliyopelekwa leo ilikuwa ni watoto watukutu sana, yani watoto manunda. Willy alivyokuwa anaongea watoto walikuwa na mdhihaki. Hawa jamani walikuwa na mdhihaki sana. Walikuwa wanamwangalia huku wanamcheka.
Kuna mmoja alikuwa anaanza kumtania pale pale kwamba wamekukata mkono tu mmoja na wamekukata mkono wa pili, wangekukata hata na kichwa, huna faida yote kuishi, huku akiwa anamcheka. Ule alijisikia vibaya sana huku akiwa analia. Baada ya hapo ilibidi tu Willy arudishwe kituoni, arudishwe magerezani. Yule mzee ambaye alikuwa anasimamia adhabu ya Willy alikuwa analia sana, japo alikuwa na cha kufanya, alikuwa anasikia uchungu sana, ila ndio sehemu yake ya kupatia chakula. Hawezi kupingana na serikali, lazima asimamie hadi ili swala liishe, huku Willy akiwa anapitia wakati mgumu. Siku inayofuata mzee alijiandaa vizuri, na leo ilikuwa ni Willy alitakiwa kakatwe mguu. Leo ilikuwa ni siku ya kukatwa mguu. Willy alipelekwa kwenye kitanda kwenda kukatwa mguu. Siku ya leo ilikuwa ni ya kitofauti zaidi ya kutumia kisu wala wembe. Siku ya leo alitumia chainsaw, yani alipiga makelele vibaya mno kwa kuwa miguu yake ilikatwa na chainsaw. Willy baada ya hapo alikuwa ni kilema. Baada bahati mbaya zaidi, Willy alikuwa amekatwa miguu yote miwili, yani hakukatwa mmoja, alikatwa miwili. Willy akawa hawezi kutembea wala hawezi kufanya chochote, yuko kitandani, hana miguu wala hana mikono. Siku iliyofuata ilibidi Willy akatwe kila kitu, yani pua, macho, alikatwa kila kitu, yani Willy alitolewa viungo vyake vyote ambavyo vinaonekana kwenye kichwa. Willy akawa haoni, hawezi kuongea, vile vile hawezi kupumua, akafungwa bandage mwili mzima, pua yake ilikuwa na vishimo. Siku nyingine iliyofuata Willy alifariki dunia, na huu ndio unakuwa mwisho wa mzigo wetu. Baada ya adhabu kali zaidi, Willy aliweza kufariki dunia, na kwa kuwa lilikuwa ni tamko la serikali kutumikia adhabu hiyo.